Ambapo vijana wetu watano wataitwa na shemasi mbele. Kila atakayeitwa jina ataitikia kwa sauti kabisa, tujue kwamba yupo. Kisha atasindikizwa na wazazi wake, na mkuu wetu wa shirika atampokea yule aliyeitwa na kuwasalimia wazazi kwa kuwapa mkono. Kisha wazazi watarudi kule walipokuwa wameketi, na yule kijana atabaki hapa mbele. Kwa hiyo shemasi, karibu.
Leo tunayo furaha ya pekee kuwaweka mbele yenu ndugu zetu hawa ambao kwa kuitikia wito wa Mungu wanataka kujitoa kwa Bwana kwa nadhiri za maisha katika shirika la Wasalesiani. Nao ni Kastori Mwinuka, Chalamila Humphrey, Cleopas Katula, Eric Tibaijuka, Michael Tashome.
Michael, baki hapa hapo, wengine wote mje mjongee, muungane na Michael. Kisha baba provincial, mkuu wa shirika, ataendelea kuhutubia kwa maneno ya ambayo mtasikia na wao watakiendelea kuitikia.
Wanangu wapendwa, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Tunaomba kumtumikia Mungu kwa maisha yetu yote katika shirika la Wasalesiani, hivyo kutimiliza kule kuwekwa kwetu wakfu katika ubatizo.
Mungu Baba yetu ambaye kwa sakramenti za ubatizo na kipaimara Amewajalia zawadi ya maisha mapya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Awajalie kufananishwa kikamilifu na Kristo kwa njia ya agano lake la pekee analofanya nanyi siku ya leo.
Wote tuitikie tumshukuru Mungu. Vijana watano wataendelea kusema kwa pamoja kwa msaada wa Mungu.
Kwa msaada wa Mungu katika miaka hii tumeishi katika ushirika wa kindugu na wa kitume, tukiendelea kukua katika kumfuasa Kristo kwa mujibu wa mpango wa kitume wa Don Bosco. Sasa Baba, tunakuomba kwa unyenyekevu tujitoe kwa Mungu kwa maisha yote, kwa kushika kanuni.
Yeye aliyewapatia maisha mapya kwa kuzaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu, awajalie daima kuenenda katika upya wa maisha pamoja na ndugu zenu na vijana mtakaokutana nao katika safari ya maisha.
Wote tuitikie tumshukuru Mungu. Vijana wetu watano sasa ataenda kuketi na Baba Provincia ataendelea na homilia. Mtakaa upande huu. Niangalie mimi huku hapa kwenye viti vya mbele vyenye ribbon hivi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Hey, naiona hiyo. Tunashukuru Mheshimiwa Baba Paroko na mapadri mliopo, ndugu zangu watawa wa kike na wa kiume, wapendwa ndugu zangu waamini, leo hii Mwenyezi Mungu ametukusanya tena katika mahali hapa ili tuendelee kutafakari makuu yake na kujaribu kuendelea kuyaishi makuu hayo ambayo kama wanadamu hatuna mastahili ya namna yoyote kuyapokea. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu wanetu wamekubali kuitikia kwa sauti, na kwa sauti ile ambayo sisi tumeisikia, ambayo Mwenyezi Mungu aliwaita kutoka mwanzo, tangu naamini tumboni mwa mama zao, kwamba wamtumikie, na sio kumtumikia yeye tu kwa nadharia, lakini kumtumikia Mungu kupitia ndugu zao, mimi na wewe. Na zaidi sana amewaita kwa njia pekee, kwa njia ya Mtakatifu Yohane Bosco, ili wamtumikie Mungu kupitia mpango wa maisha wa Mtakatifu Yohane Bosco ambao aliangaziwa na Mungu, na kwetu sisi Wasalesiani is a fundamental need. Ni lazima tufuate yale. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Wasalesiani. Hicho ni kitu cha kwanza. Wasalesiani wa Mtakatifu Yohane Bosco. Hatuna jina jingine, ndio tunaitwa SDB. Na sio Society of the Disappointed Bachelors, but the Society, the Salesians of Don Bosco. Sisi we are not disappointed ones. And therefore leo mnaingia kwa maisha yenu yote kwenye shirika la watu wenye furaha. Na waomba msituharibie furaha yetu. Sasa naomba nieleze kidogo, hasa kwa ajili yetu sisi wengine tulioko hapa. Utawa. Mara nyingi Watu wengi wanajua utawa ni masista peke yao ndio watawa. Na si wao tu, kuna wakuu hata wa kanisa wengine wanasema, wakisema watawa njooni, basi wanamaanisha masista. Nilikuwa kwenye mkutano misa ya Chrism, tukaenda sherehe, lakini baba askofu wa mahali pale alitaka aongee na mapadri peke yao. Akasema naomba watawa wote mtoke. Na mimi nikatoka. Akasema na yule anaenda wapi? Akasema yule sio padri. Wakamwambia ni padri. Sasa rudi. Nikarudi, lakini mimi padri mtawa. Sasa nieleze, utawa kwenye sheria za kanisa tuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni la waklero na la pili ni la watawa. Basi sio watawa, walei. Watawa wanakuwa kwenye kundi la walei. Najua watawa wengi hawalipendi sana hilo, lakini ni ukweli usiofichika kwamba hawa ni walei waliojiweka wakfu katika maisha ya aina fulani. Sheria za kanisa zimeeleza hivyo. Lakini ikaja ile document ya Vatican II, Lumen Gentium, mwanga wa mataifa, ikaweka makundi matatu. Ikaweka waklero, watawa na walei. Kwa hiyo hili likasema ni mafiga matatu kwenye kanisa ambayo ukitoa moja haya mengine hayawezi yakakaa. Ukitutolea watawa kwenye kanisa, kanisa linakuwa kilema. Kwa sababu watawa ni zawadi ya pekee ya Mwenyezi Mungu kwa kanisa. Ni watu wanaoishi charism fulani kwa ustawi wa kanisa. Hivyo kuna watawa wa kike na wa kiume. Kuna watawa ambao hata hawavai mavazi muwaone, wapo hapa kati yetu, hamtawaona. Hawataki hata mtu ajue. Wanafanya kazi zao za kitawa, wanainjilisha bila ninyi kujua. Kuna watawa wa kike ambao wapo kwenye mashirika mengi, ni mengi sana. Wanasema hata Roho Mtakatifu huenda asijue ni mangapi. Alafu kuna watawa wa kiume ambapo humo kuna mabruda, kuna mapadre, kuna mashemasi, kuna maaskofu na kuna pope. Hata mwaka huu, wakati huu Pope Francis ni mtawa. Kwa hiyo unaona bado kanisa ni lile lile. Asitoke mtu akatugawa kwa sababu sisi ni mafiga matatu. Waklero tunawahitaji. Sasa sisi kuna watawa wengine kama mimi na paroko wenu Padre Mtunga ni padre mtawa, ana nadhiri, na bahati yake mbaya ana wakubwa wawili. Padre wa jimbo ana askofu tu. Sasa Peter mimi na command na askofu ana command. Huyo huyo mmoja ana wawili. Lakini mara nyingi tunaelewana na askofu kwamba tufanyeje hapa. Lakini sauti ya mwisho kwa Peter, kwa sababu ni mtawa, inabaki kwangu. Kwa hiyo siku nikiamua natoka naye, msiende kwa askofu, askofu hatazuia. Hiyo hamtabaki naye. Labda mje kwangu. Tuache na hilo. Tuendelee. Sasa hawa ni watawa na ndio maana wako hapa na wanaingia kwenye shirika letu, na leo wanaingia kichwa, mwili, roho na miguu, kila kitu wanaingia humu. Bado wana nafasi ya kuondoka, wanaweza wakaondoka kesho wakawa mapadi wa jimbo, hatuna shida. Lakini hawa wanaweka nadhiri. Wanne wanakuwa mashemasi mwezi wa 5. Mkibehave vizuri Wanakuwa mashemasi mwezi wa 5.
Hatutaki wawe mashemasi kabla hawajaingia kwenye shirika letu milele. Kwa hiyo leo wanajifunga na nadhiri. Ndugu zangu, hawaahidi, wanajifunga kwa kiapo kikuu sana. Kwa ubinadamu wangu sitaweza kukielezea mkielewe, lakini naomba nichukue kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema hivi: ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza, na Mungu hapendezwi na wapumbavu. Mnasikia hiyo? Mwenyezi Mungu hafurahii mpumbavu. Mnajua tofauti ya mpumbavu na mjinga? Si mnajifanya Waswahili? Mpumbavu ni nani na mjinga ni nani? Wote ni wabaya. Mjinga ni mtu wa namna gani? Asiyejua jambo. Mwalimu Nyerere alisema ni kama ufupi ama urefu. Yaani iko hiyo, hata ufanye nini ipo. Sasa mpumbavu ni yule mwenye uwezo wa kujua lakini hataki kujua. Mwenyezi Mungu hapendezwi na mtu kama huyo. Anafanya nadhiri, anajifanya hajui. Haya, tekeleza unachoahidi. Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize. Mmesikia wanangu? Bado kuna nafasi. Kama unaona mimi sitaitimiza hii, kaa kando. Tutakuruhusu mpaka misa ishe umevaa hizo nguo. Hakuna shida. Wazazi hamtakuwa na shida. Nitawaonyesha mahali pa kwenda. Kama unataka awe padri atakuwa. Lakini hatakiwi kuwa padri mtawa kama hawezi kutimiza nadhiri zake. Sawa sawa. Naendelea. Hizi nadhiri, wapendwa wazazi na waamini mlioko hapa, nadhiri hizi ni uhuru. Zinawaweka huru. Ngoja nieleze kidogo. Utii. Tuna nadhiri tatu. Utii, usafi kamili wa moyo na ufukara. Zamani walikuwa wanaita umaskini. Ufukara. Utii, kwa kuishi utii kamili, yani ni kutumikia Mungu kwa kusarenda, kutoa ile hali yetu ya kibinadamu, ile hali yetu ya ujogoo, unaitoa, unamwambia Mwenyezi Mungu, naiweka mikononi mwako, fanya unachotaka na mimi. Na Mwenyezi Mungu anakifanya kile kupitia viongozi halali wa shirika na kanisa. Utii. Na tunatii. Sisi tunatii. Hakuna utii bila shuruti wala nini. Ni tunatii. Masista wananielewa vizuri sana. Woga wangu ni nini? Kama mnanielewa vizuri sana. Tunatii. Haya, usafi wa moyo. Usafi wa moyo ni kutoka, kuacha kufungwa na vifungo vya tamaa na dhambi. Hatusemi kuoa ni dhambi. Ni baraka, ni neema. Lakini kuanzia leo wanajifunga kwa vifungo thabiti. Kwa hiyo hakuna cha girlfriend wala cha nani. Kama girlfriend mmekuja mwisho tena mkome na mpotee kuanzia leo. Mnaona wanaume wanavyoshangilia zaidi, kwa sababu hizo ni area zao, mtakiwi mwende. Wanangu, tunapendwa na waumini kwa sababu ya hiyo. Padri, brother, nani anayevuruga kwenye hiyo, waumini hawampendi. Ndio utasikia anakufa njaa, Nani atatoa sadaka wewe upelekee mtu? Hakuna. Lakini kututunza wenyewe, unatuona majitu ya sifa yenye kumfuata Bwana. Si paroko wenu wanathibitisha? Na mimi. Yes. Tukiwa waaminifu kwa hilo, utii. Maana dhambi zote duniani ni kuvunja utii. Kuna dhambi moja tu, ndio maana Yohane alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya dunia. Dhambi ya kutotii. Ukitii kila kitu kipo. Usafi wa moyo, ambao hata ninyi mliopiga makofi natakiwa muwe kwenye usafi wa moyo. Sio sisi peke yetu, ala, hata ninyi. Tunzeni familia zenu. Penda mke wako na mume penda mume wako. Nimesemeje? Pole. Mmefurahi eh? Mama ama mume penda mke wako na mke penda mume wako. Penda neni. Sasa usiangalie wa mwingine ukasema amependeza. Kila kieleacho kimeundwa, unda vya kwako. Kwani kuna mtu alikuchagulia? Si ulichagua mwenyewe? Ebo. Basi kila abiria chunga mzigo wako. Na sisi tunachunga mizigo yetu ya kitawa. Msikubali, nilisema na 1, 2, 3. Hawa niliwafundisha kabisa. Nikawaambia you are a hot cake. Ni keki ya moto ambayo inzi hawezi kukalia. Yakipoa mainzi yanakalia. Na inzi yakikalia anataga mayai. Na akitaga mayai wanazaliwa inzi wengine, wadudu wanaharibu ile keki. Kwisha. Kwisha. Ndio utaona jamaa amekasirika 24 hours. Nauliza huyu father wetu yukoje, sura ngumu namna hii ni nini? Mwenzenu analiwa na wadudu. Tusali, tuombeane. Ufukara. Ufukara, tunaacha vitu binafsi na tunaishi pamoja. Tunaacha vitu binafsi na tunaishi pamoja. Sisi ni kama niliwaambia Dar es Salaam, sijui kama walinielewa kwa sababu sijaona mbuzi wengi kule. Ni kama mbuzi mnaowaona sokoni. Mshaona mbuzi sokoni? Sinaongea na ninyi ndugu zangu. Wale mbuzi wa sokoni ni sawa na wanaochungwa. Wale wakoje? Yana afya nzuri ya kutisha. Kwa sababu wanaokota hiki, wanaokota hiki, wanaokota hiki. Mara akipita anatupiwa hiki. Sisi tuko hivyo. Ndio mnatuona tulivyo. Sasa akitokea mbinafsi akajitafutia mwenyewe ni shida. Akija kwako usimpe. Muulize, father, unataka pesa ya kupeleka wapi? Brother, unataka pesa ya kufanya nini? Muulize, si dhambi. Sina kiatu. Mnunulie kiatu. Nataka cash, nikanunue kile napenda. Cha nini? Ama suruali mlegezo. Sio zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mtusaidie kuishi ufukara wetu. Hatusemi mtunyime, amsifanye kosa. Leteni. Lakini si mnamsoma, mnamjua mtu. Unajua roho yako inakwambia huyu hapo unapoteza. Toa nia za unachompa padri na mwambie nia yangu ni hii, padri atatekeleza. Kwa hiyo tumeitwa kutoka kwa watu, kutoka kwenye familia, na Mwenyezi Mungu anaturudisha kwenye familia. Sisi ni tofauti na wachungaji. Hawa wachungaji wenu majirani hapa ni tofauti. Sisi tumetwaliwa kutoka kwa watu na nani? Na Mwenyezi Mungu, na anatutuma tuwatumikie ninyi. Hakuna demokrasia hapo. Mnajua Padri Peter ametoka wapi? Watu hapa.
Mnajua kwake? Hata mimi sijui, nasikia ni huko Mahenge kwenye mawe huko baridi huko. Ni upande gani? Sijui ni huko. Hatujui anakotoka wala hatuhitaji kujua. Mwenyezi Mungu kawaletea. Oh, Father hatumtaki. Wamtaki mlimleta nyinyi. Hawezi. Mwenyezi Mungu ataamua lini amtoe. Kwa sababu alimtoa kwa watu akawaleta kwenu, na ninyi mkitoa mtu atapeleka kule anakotaka. Kati ya vijana wote hapa kuna kijana wangu huyu Michael, anatoka Meru huko, sio Meru ya Tanzania, ile ya kule wale wanatafuna miraa. Akatoka kasema, Mungu akamwambia nakutuma, nenda Tanzania kafanye kazi. Yuko hapa. Mzee wake anashangaa shangaa, ameenda, imetoka hiyo. Mungu anafanya namna hiyo. Lakini kwa wachungaji ni demokrasia. Mchungaji ni mtu, wachungaji wa makanisa hayo ni mtu aliyeitwa, aliyechaguliwa na watu, sio kuitwa, aliyechaguliwa na watu kwa ajili ya watu na kutoka kwa watu. Basi siku wanataka kumtoa, wanamtoa. Demokrasi. Mungu hana demokrasi. Wewe utafanya demokrasi na Mungu wewe unajua nini? Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Kuanzia leo hawa wametwaliwa kutoka kwenu. Kama nyumbani ana claim ana kitanda na chumba, wape wadogo zake. Wape wadogo zake. Kuna urithi unataka kumpa, lete kwangu. Niambie tu, nitakuja kufuata mwenyewe. Sio kwamba tupewi urithi, tunapewa, lakini urithi unakuwa wetu. Sasa hawa ni we, sisi. Sijui kama naeleweka. Asante sana. Kwa hiyo naomba wazazi muacheni wawe huru. Naomba sana, wapeni uhuru. Hawa hawana biashara. Hawa hawana shamba. Shirika la Wasalesiani wa Don Bosco si kiosk kwamba nafanya biashara huko. Akileta muulize umetoa wapi. Nilimnunulia mama yangu mafuta nikiwa nafanya kazi huko Embu. Alinisumbua sana na iliniuma sana. Anaambia asili sadaka. Nikamwambia mama, nani kakwambia sadaka hii umetoa wapi? Nilikasirika. Afadhali dadangu yeye kanyakua. Sasa yeye hakuelewa nafikiri, lakini akanyakua. Baadaye niliona sense, labda ni mtu alimfundisha, mimi sikujua. Ndivyo ilivyo. Ukienda nyumbani watakulisha kile wanachokula. Sio wewe unaenda na mifuko ya sukari, mafuta, chumvi, gari, tumetoa wapi? Tukiwa na magari sisi ni ya shirika. Tunayaacha. Ninaomba sana tusiwasumbue. Maana kuchukua cha wahitaji vijana maskini, vijana wahitaji tukawaletea wewe mzazi, sijui kama utakuwa na furaha kukienjoy. That is a curse. I'm telling you. Sasa umetoa zawadi kwa Mwenyezi Mungu leo, umenikabidhi hapa, alafu kesho unadonoa ile zawadi. Kweli hiyo ni sahihi? Umeleta keki, umefunga vizuri. Huku pembeni wewe unatoa, unakula. Kama sisi zamani tulikuwa tunatumwa mkate na mama. Tunaenda sisi tunaukata pole pole kwa wembe, tunakula kile cha ndani. Alafu tunafunga tunarudisha. Mama akikata asubuhi shimo. Wewe ndio unamtolea Mungu. Wazazi najua hamwezi mkamtolea Mungu kitu kama hicho. Msiwe na wasiwasi. Mungu atajaza nafasi zao katika familia. Mungu atawapa mnachohitaji mkiwa waaminifu. Mlisikiliza somo la kwanza. Somo la pili. Mungu atatenda kuliko alichokuwa afanye Kastori Mwinuka. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya mara alfu kadhaa. Alichokuwa afanye Humphrey Chalamila, na kuambia Mwenyezi Mungu atafanya zaidi. Cleophas Katula labda angekuwa mvuvi wa samaki kule Kigoma, mzee akuletee samaki nyumbani. Mwenyezi Mungu atakuletea zaidi ya samaki.
Mwanangu Tibaijuka. Oh, father unajua? Hapana, acha, njoo. Una urithi? Lete. Makoneni kuna mashamba sijui kuna nini, tutayauza kule kule Kenya, tutayafanyia biashara au tutafanya nini? Tutakuja kuwatumikia vijana hapa hapa. Mwambie mzee asikunyime haki yako, lakini yetu, kwa sababu naye kuanzia leo ni mzee wetu. Kwa hiyo ni kazi yao kutojichanganya. Unajua sisi kama watawa sio ninyi mnatuchanganya, eh? Mwelewe kitu kimoja, hamtuchanganyi, tunajichanganya. Unajua nilimwambia kijana mmoja alikuwa anaenda kusoma nje, nikamwambia uwe mwangalifu sana. Ile nchi unaenda wasichana wamechangamka sana. Watakupenda, watakusumbua. Akanigeukia akaniambia, "Father, hiyo sio tatizo." Nikamwambia tatizo nini? Tatizo mimi niwapende. Ah. Correct. Kwamba wao watajichanganya, watanifia, watafanya nini, lakini mimi niko ngangari. Lakini mimi nikijichanganya imetoka hiyo. Hiyo hamwezi kuishika. Na ninakwambieni tuna maneno matamu hamwezi. Hao jamaa mliokaa nao hawatuwezi. Yes, nini? Nakwambia ukweli. Hebu angalia jamaa wakisimama kuna kitu mnacho? Hakuna. Wanapendeza. Mwenyezi Mungu achagui hivi hivi. Hata imagine na uzee wangu nikijipitisha hivi. Ala. Kwa hiyo ni sisi tunajichanganya. Mtuombee tusijichanganye. Sasa kulikuwa na mwendesha pikipiki boda boda. Akachukua lile koti kwa sababu ya upepo akalivaa kinyume. Mgongo mbele. Si mmeshawaona wakifanya hivyo? Akaenda akaanguka chini, akazimia. Watu wakakimbilia pale wakasema, ameumia mpaka shingo imegeukia nyuma. Wakaanza kumkanyaga kurudisha shingo. Walimrudisha shingo mpaka wakamnyonga wakamuua. Kwa sababu wanataka shingo iangalie kule, kumbe wanapeleka kinyume. Na ninyi mkijichanganya watawageuza shingo mpaka mnakuisha. Kwa hiyo muamue mtavaa majaketi yenu namna gani. Mkigeuka tu watawavunja shingo. Kwa sababu simpo tayari. Simpo tayari. Semeni ukweli. Sio wapo, mpo. Sema tupo. Hawa watavunja ndoa wakitaka, watafanya nini? Hiyo ni kuvaa jaketi vibaya, linaangalia nyuma, utavunjwa shingo. Sasa msikilize wanavyo hapa. Wapendeni, wapendeni sana. Tunahitaji kupendwa, tunahitaji kutunzwa, lakini msituruhusu kujichanganya. Amen. Watoto, shetani anaenda wapi? Kule wapi? Wanaambia shetani anaenda kule. Unaona? Haya, Mungu ni mwema watoto. Na kila wakati. Kwa nini mnataka kidogo sio sasa? Wanasubiri kidogo tu, mnamwacha kidogo tu ili shetani apate nafasi ya kidogo. Hakuna shetani hatumpi nafasi ya kidogo. Tunawaombea ndugu zetu hawa. Tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Nanyi tunawaombea wanetu wapendwa kwamba myaishi yale mnayo ya hapa mbele ya wazazi wenu, mbele yetu sisi watawa wenzenu, na karibuni kwetu. Kilichoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ulizeni wazee nao watawaeleza. Tuulizeni wazee wenu.
Tuangalieni hapa, sisi wazee tuulizeni na tutawaambia. Ndio maana tutaweka wazee wawili kuwa mashahidi wa mnachokifanya. Wale wazee waulizeni. Mkiwa na wasiwasi tuulizeni. Msianze kunidanganya, Father, unajua yule msichana ni spiritual director wangu. Msichana tangu lini kawa spiritual director wangu? Eti oh, tunajua yule tunaongea mambo ya kiroho. Unaweka moto na mafuta, mnaniambia wanaongea mambo ya kiroho. Utalipuka. Niliambiwa, ilikuwa Kiitaliano, ngoja nitafsiri polepole kwa. Unajua nchi takatifu kule Israel wanaita Holy Land. Ukichukua udongo mtakatifu na maji ya baraka ukichanganya kinatokea nini? Ebo? Sio ile mnaenda kukanyaga kwa Mamposa. Nauliza hivi, ukichukua udongo mtakatifu na maji ya baraka ukachanganya unapata nini? Unapata tope takatifu. Eti unapata tope takatifu. Mtapata tope. Na hakuna mtu atakayejua ni tope takatifu. Kwa hiyo msichanganye. Sasa tutaendelea kuwaombea na tunaomba wote tuwaombee kwa kweli siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya maneno mazuri ya baba kutuasa, kutufundisha na kuweza kutuweka karibu na Mungu, sasa tutaendelea na sehemu ya madhehebu ya vijana wetu hao watano kuweza kuhojiana na baba mkuu wa shirika, ambapo baadaye baada ya mahojiano hayo kutakuwapo na litania. Wakati naongea, naomba kiti cha baba mkuu wa shirika kiweze kuletwa hapa mbele, na baada ya litania nitaendelea kutoa mwongozo. Tutakuwa na sala, na hiyo baada ya sala kuna mshumaa maalumu ambao utaweza kuwashwa na vijana watakabidhiwa, na baada ya kukabidhiwa baadaye watapiga magoti na kuweka nadhiri zao. Basi nitawaomba vijana hao wote watano watajiongea hapa mbele. Frateri Castori Mwinuka, Frateri Chalamila Humphrey, Frateri Cleopas Katura, Frateri Michael Tashome na Frateri Eric Tibaijuka, jongeeni mbele. Watakapokuwa wamesimama hapa mbele, simameni tu. Watapokuwa wamesimama, baba mkuu wa shirika ataanza kuhojiana nao, nao watakuwa wakiitikia. Karibu baba.
Wanangu wapendwa, kwa miaka kadhaa sasa mmeyaishi majitoleo ya kitume mahususi kwa shirika letu. Je, mmeazimia kuifanya zawadi ya maisha yenu iwe kamilifu kwa majitoleo timilifu kwa maisha yenu yote?
Twaazimia hivyo, kwani tunaamini kwamba upendo wa Mungu ulioamini watuitia maisha haya na ndio utakaokuwa amana ya udhilifu wetu.
Sisi Wasalesiani tumeinuliwa na Mungu ili katika kanisa tuwe ishara na wabeba karama ya upendo wa Mungu kwa vijana. Je, mwaazimia kutumia nguvu zenu zote kwa ajili yao, hasa wale walio maskini zaidi?
Tunaazimia hivyo kusudi yadhihirike ndani yetu maisha ya kujitoa kabisa, kwa mfano wa mchungaji mwema anayeshinda kwa njia ya upole na kujitoa nafsi yake.
Kwetu Wasalesiani, kuishi na kufanya kazi pamoja ni hitaji la msingi kwa maisha yetu ya wakfu.
Je, mmeazimia kuishi kitimilifu ushirika wa akili na moyo, kufanya kazi na wanashirika wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco katika roho ya Don Bosco ya upendo wa kichungaji?
Tunaazimia hivyo kusudi kuidhihirishia dunia kwamba mpango wa Mungu ni kuwaunganisha wanadamu wote katika mpango wake wa upendo na kutimiliza utume uliokabidhiwa na Roho Mtakatifu kwa wana wa Don Bosco.
Kristo Bwana na Maria mama yetu walichagulia wenyewe maisha ya utii, ufukara na usafi wa moyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Je, mnaazimia kwa neema ya Mungu kufanya chaguo hilo kwa maisha yote?
Ndiyo, tumeazimia hivyo kwamba Kristo Bwana awe ndiye Bwana pekee na tarajio letu kuu la maisha, na Bikira Maria msaada wetu akiwa kichocheo cha matumaini yetu.
Sasa baada ya mahojiano haya, nitaomba wale ambao wameandaa vijana watano mafrateli mlete mito pamoja na zulia mahali ambapo vijana wetu hawa watakuja hapa kuja kulala, lakini kabla ya hapo kutakuwepo na maneno ya utangulizi ambaye yataongozwa na mkuu wa shirika, na kisha watajilaza kifudifudi, na ndipo sisi wengine tutakuwa wote tumesimama. Wote naomba tusimame.
Na tulitukuze jina takatifu kabisa la Utatu Mtakatifu kwa zawadi iliyodhihirishwa katika ndugu zetu hawa, ambao kwa kuifia dhambi na kuzaliwa upya wa maisha katika ubatizo wanajitoa kabisa kwa Mungu kwa nadhiri za maisha, na hivyo kuishi kikamilifu na kiundani kabisa neema ya ubatizo. Na sasa tunamuomba Baba kupitia maombezi ya Bikira Maria na watakatifu wote aimwage baraka yake kwa wanawe hawa wanaoitwa kumfuasa Kristo katika njia ya ukamilifu wa kiinjili kadiri ya mpango wa kitume wa Mtakatifu Yohane Bosco, naye awathibitishe katika agano analoweka pamoja nao leo.
Taomba mafrateli mjongee katika zulia hili, wengine tutaendelea kusimama, alafu wao watajilaza kifudifudi na kwa atatuongoza katika hii litania ya watakatifu.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba wa mbinguni Mungu utuhurumie. Mwana mkombozi wa dunia Mungu Mtakatifu Mungu, utuhurumie. Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, Bikira Mtakatifu mkuu wa mabikira, Watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wote watakatifu, tuombe. Mtakatifu Ibrahimu, tuombe. Mtakatifu Musa, Mtakatifu Elia, Mtakatifu Yosefu, tuombe. Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tuombe. Watakatifu mababu wa kale na manabii, tuombe. Watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, tuombe. Watakatifu Yohane na Yakobo, tuombe. Takatifu Tomaso, tuombe. Takatifu Mateo, tuombe. Watakatifu mitume, tuombe. Takatifu Luka, Takatifu Marko, tuombe. Takatifu Barnaba, tuombe. Takatifu Maria Magdalena, tuombe. Watakatifu wafuasi wa Bwana, Mtakatifu Stefano, tuombe. Takatifu Inyasi wa Antiokia, tuombe. Takatifu Polikarpo, tuombe. Takatifu Yustino, tuombe. Takatifu Laurenti, Takatifu Sipriano, tuombe. Takatifu Bonifasi, Takatifu Tomaso Beketi, Watakatifu Yohane Fisha na Tomasi More, Takatifu Paulo Miki, Watakatifu Isaki Yogi na Yohani Brebe, Takatifu Petro Shaneli, Takatifu Karoli Lwanga na wenzake, tuombe. Watakatifu Perpetua na Felista, Tuombe. Takatifu Agnesi, utuombe. Takatifu Maria Goretti, utuombe. Watakatifu mashahidi, tuombe. Watakatifu Leo na Gregori, tuombe. Takatifu Yeromino, utuombe. Takatifu Agustino, utuombe. Takatifu Atanasi, utuombe. Watakatifu Bazili na Gregori Nazienzi, tuombe. Takatifu Yohane Krisostomi, utuombe. Takatifu Martini, Takatifu Patriki, utuombe. Watakatifu Sirili na Metodi, tuombe. Takatifu Karoli Borromeo, tuombe. Takatifu Francisco Pio wa 10, Takatifu Yohane wa 23, tuombe. Takatifu Paulo wa 6, Takatifu Yohane Paulo wa 2, utuombe. Takatifu Antoni, utuombe. Takatifu Benedikto, utuombe. Takatifu Bernardo, utuombe. Watakatifu Francisco na Dominiko, utuombe. Takatifu Tomaso wa Aquino, utuombe. Takatifu Inyasi wa Loyola, utuombe. Takatifu Francisco Saveri, utuombe. Takatifu Vicenti wa Paulo, utuombe. Takatifu Yohane Maria Vianney, utuombe. Takatifu Yohane Bosco, utuombe. Takatifu Katarina wa Siena, utuombe. Takatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Takatifu Rosa wa Lima, Takatifu Maria Dominika Mazzarello, utuombe. Takatifu Kalistusi Kalavario, utuombe. Takatifu Leonardo Murialdo, utuombe. Mtakatifu Luigi Orione, utuombe. Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta, utuombe. Takatifu Ludoviko, utuombe. Takatifu Monica, utuombe.
Takatifu Dominiki Savio, utuombe. Takatifu Artemidizati, utuombe. Takatifu Elizabeti wa Hungaria, utuombe. Watakatifu wote wa familia ya Wasalesiani, tuombe. Takatifu Mikaeli, Takatifu Eriki, utuombe. Takatifu Kleopasi, utuombe. Takatifu Kastori, utuombe. Takatifu Humphrey, utuombe. Watakatifu wote wa Mungu, utuombe. Utufanyizie, utuopoe Bwana katika uovu wote, utuopoe Bwana katika dhambi zote, utuopoe Bwana katika mitego ya shetani, utuopoe Bwana katika hasira na maonevu na maovu yoyote, utuopoe Bwana katika mauti ya milele, utuopoe Bwana kwa kujifanya mtu kwako, utuopoe Bwana kwa kuzaliwa kwako, utuopoe Bwana kwa ubatizo na mfungo wako, utuopoe Bwana kwa msalaba na mateso yako, utuopoe Bwana kwa kufa na kuzikwa kwako, utuopoe Bwana kwa kufufuka kwako, utuopoe Bwana kwa ajabu ya kupaa kwako, utuopoe Bwana kwa kutupelekea Roho Mtakatifu, utuopoe Bwana kwa majilio yako matukufu, utuopoe Uturehemu sisi wenye dhambi, twakuomba utusikie. Ulipatie kanisa lako maisha yenye matunda zaidi kwa njia ya majitoleo ya kitume ya wanawe. Twakuomba utusikie. Uyatoe kwa utajiri zaidi mapaji ya Roho Mtakatifu Kwa mtumishi wako Papa Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, na maaskofu wote wa kanisa lako, twakuomba utusikie. Kwa maisha na kazi za watawa wote, ukuze ustawi wa wanadamu wote. Twakuomba utusikie. Wabariki wale wote wanaojitolea kwa Mungu kwa nadhiri za kitawa, ili kumfuata Kristo na kufanya kazi naye kwa ujenzi wa ufalme wa Mungu. Twakuomba utusikie. Utoe utimilifu wa baraka yako kwa wazazi waliowatoa wana wako hawa. Twakuomba utusikie. Istawishe familia ya Kisalesiani na kuiunganisha zaidi kwa huduma ya kanisa na vijana. Twakuomba utusikie. Wafanye wanao hawa kufanana zaidi na Kristo, ambapo unawaweka wakfu leo kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Twakuomba utusikie. Wapatie ndugu zetu hawa nguvu ya kusonga mbele na kudumu katika majitoleo yao ya maisha. Twakuomba utusikie. Wabariki ndugu zetu hawa, wafanye wawe watakatifu na uwaweke wakfu katika huduma yako. Twakuomba utusikie. Uzielekeze nyoyo zetu katika mambo ya mbinguni. Twakuomba utusikie. Uwajalie watu wote amani na upendo. Twakuomba utusikie. Uwajalie waamini wote marehemu pumziko la milele. Twakuomba utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Baba Provincia atageuka na kusali sala huku akinyoosha mikono juu yao.
E Bwana, sikiliza sala za watu wako. Itayarishe mioyo na akili za wanao hawa kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu, ili wakitakaswa na dhambi zote wawashwe na upendo motomoto wa mwanao anayejitoa kwa ajili yetu na sasa anaishi na kutawala milele na milele.
Amina. Naomba mafrateli wetu watano mnyanyuke polepole na msimame hapo hapo. Baada ya Vijana wetu hawa watano kusimama, Baba Provincial atakuwa na maneno ya utangulizi ya kuja kuwakabidhi baada ya maneno hayo. Na wakati huo nitaomba shemasi achukue mshumaa maalum tayari umeshaandaliwa ambao utawashwa kutoka katika mshumaa unaowaka hapo altareni. Naomba apewe mshumaa huo. Mshumaa huo uwashwe kabisa, ukawa umesimama pembeni hapo, nitakupa maelezo. Na sasa namkaribisha Baba Provincial kwa maneno ya utangulizi.
Ndugu zangu wana wapendwa, ishara ya Kristo aliye hai, nuru ya dunia mliokabidhiwa siku ya ubatizo wenu, iwakumbushe leo na siku zote kwa ninyi nanyi mnatumwa kwa nuru ya dunia, na kwamba mmewekwa wakfu kuadhimisha liturujia ya maisha kwa kujitoa nafsi yote kumfuata Mtakatifu Yohane Bosco.
Sasa baba atakuwa akisoma maneno na kisha frateli moja moja atakuwa akijiongea kwa maneno ambayo baba atakuwa akisema anapokabisha mshumaa, anakabidhi kisha kuonyesha ishara ya wawe mwanga kwa watu ambao wanaenda kuwatumikia, wawe nuru.
Shika mshumaa. Pokea mwanga wa Kristo, uwe mwanga kwa watu wote utakaokutana nao katika njia ya maisha ya wakfu katika maisha yako.
Amina.
Pokea mwanga wa Kristo, uwe mwanga kwa watu wote utakaokutana nao katika njia ya maisha ya wakfu katika maisha yako yote.
Amina.
Pokea mwanga wa Kristo, uwe mwanga kwa watu wote utakaokutana nao katika njia ya maisha ya wakfu kwa maisha yako yote.
Amina.
Pokea mwanga wa Kristo, uwe mwanga kwa watu wote utakaokutana nao katika njia ya maisha ya wakfu kwa maisha yako yote.
Amina.
Pokea mwanga wa Kristo, uwe mwanga kwa watu wote utakaokutana nao kwa njia ya maisha ya wakfu kwa maisha yako yote.
Amina.
Baada ya kukabidhiwa mwanga huo, mshumaa utabaki, ambapo wanapoenda sasa kupiga magoti katika kiti maalum kabisa, atakuja mmoja mmoja, ambapo watasoma katika maandiko ambayo yameandikwa kwa mkono wao. Mnayo maneno ya jumla, alafu sasa wanaweka nadhiri za daima mbele ya mkuu wa shirika. Mashahidi wawili, naomba wale mapadi wajiongee kushuhudia hili tukio kwamba linafanyika. Ehe. Kwa hiyo huo mshumaa usiutikise wala usianguke, kwa sababu ni nuru. Unapoenda mbele ya baba mmoja mmoja na kuweka ya ahadi zako za milele mbele ya mkuu wa shirika. Na sasa nadhiri hizi ambazo zinakuwa mbele ya mkuu wa shirika ambaye atazipokea, nitaomba kadiri mlivyokuja kupokea mwanga na hivyo hivyo nitakavyokuwa ukimaliza unarudi unasimama. Karibu.
Mungu Baba yangu, uliniweka wakfu kwa ajili yako siku ya ubatizo wangu, nikiitikia upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeniita nimfuase kwa karibu zaidi na kuongozwa na Roho Mtakatifu aliye mwanga na nguvu kwa uhuru kamili.
Upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeniita nimfuate karibu zaidi na kuongozwa na Roho Mtakatifu aliye mwanga na nguvu kwa uhuru kamili.
Mimi Mwinuka Castor David najitoa mwenyewe kikamilifu kwako. Najifunga kuzitoa nguvu zangu zote kwa wale ambao kwao utanituma, hususan kwa vijana walio maskini zaidi. Kuishi katika shirika la Wasalesiani kwa muunganiko wa roho na matendo na ndugu zangu, ili kwa namna hiyo nishiriki katika maisha na utume wa kanisa. Na hivyo mbele ya ndugu zangu walioko hapa na mbele ya Padri Emilius Salema anayechukua nafasi ya gombela mkuu wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, naweka nadhiri ya daima kuishi kwa utii, ufukara na usafi wa moyo kwa mujibu wa njia ya Injili iliyoainishwa katika katiba ya shirika la Kisalesiani. Baba, naomba neema yako, maombezi ya Maria msaada wa Kristo, ya Mtakatifu Yosef, Mtakatifu Francisco wa Sale na ya Mtakatifu Yohani Bosco, pamoja na msaada wa ndugu zangu wa Salesiani, inidumishe katika uaminifu siku hadi siku.
Mimi Chalamila Humphrey Tadei najitoa kikamilifu kwako. Najifunga kuzitoa mwenyewe nguvu zote kwa wale ambao utanituma, hususan kwa vijana walio masikini zaidi, kuishi katika shirika la Wasalesiani kwa muunganiko wa roho na matendo na ndugu zangu, ili kwa namna hiyo nishiriki katika maisha na utume wa kanisa. Na hivyo mbele ya ndugu zangu walioko hapa na mbele ya Padri Emilius Salema anayechukua nafasi ya gombera mkuu wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, naweka nadhiri ya daima kuishi kwa utii, ufukara na usafi wa moyo kwa mujibu wa njia ya Injili iliyoainishwa katika katiba ya shirika la Kisalesiani. Baba, naomba neema yako, maombezi ya Maria msaada wa Kristo, ya Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Francisco wa Sale na Mtakatifu Yohani Bosco, pamoja na msaada wa ndugu zangu wa Salesiani, inidumishe katika uaminifu siku hadi siku.
Mimi Cleopas Edwin Katula najitoa mwenyewe kikamilifu kwako. Najifunga kuzitoa mwenyewe nguvu zote kwa wale ambao kwao utanituma, hususani kwa vijana walio maskini zaidi katika shirika la Wasalesiani, kwa muunganiko wa roho na matendo na nguvu zangu, ili kwa namna hiyo nishiriki katika maisha ya utume wa kanisa. Na hivyo mbele ya ndugu zangu walioko hapa Na mbele ya Padri Emilius Salema anayechukua nafasi ya gombera mkuu wa shirika la Mtakatifu Francis wa Sale, naweka nadhiri ya daima kuishi kwa utii, ufukara na usafi wa moyo kwa mujibu wa njia ya Injili iliyoainishwa katika katiba ya shirika la Kisalesiani. Baba, naomba neema yako, maombezi ya Maria msaada wa Kristo, ya Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Francisco wa Sale na ya Mtakatifu Yohane Bosco, pamoja na msaada wa ndugu zangu wa Salesiani, inidumishe katika uaminifu siku hadi siku.
Mimi Tibaijuka Eric Boniface najitoa mwenyewe kikamilifu kwako. Najifunga kuzitoa nguvu zote kwa wale ambao kwao utanituma, hususan kwa vijana walio maskini zaidi. Kuishi katika shirika la Wasalesiani kwa muunganiko wa roho na matendo na ndugu zangu, ili kwa namna hiyo nishiriki katika maisha na utume wa kanisa. Na hivyo mbele ya ndugu zangu walioko hapa na mbele ya Padre Emilius Salema anayechukua nafasi ya gombera mkuu wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, naweka nadhiri ya daima kuishi kwa utii, ufukara na usafi wa moyo kwa mujibu wa njia ya Injili iliyoainishwa katika katiba ya shirika la Kisalesiani. Baba, naomba neema yako, maombezi ya Maria msaada wa Wakristo, ya Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Francisco wa Sale na ya Mtakatifu Yohani Bosco, pamoja na msaada wa ndugu zangu wa Salesiani, inidumishe katika uaminifu siku hadi siku.
Mimi Tashome Michael Makonnen najitoa mwenyewe kikamilifu kwako. Najifunga kuzitoa nguvu zote kwa wale ambao kwao utanituma, hususan kwa vijana walio maskini zaidi. Kuishi katika shirika la Wasalesiani kwa muunganiko wa roho na matendo na ndugu zangu, ili kwa namna hiyo nishiriki katika maisha na utume wa kanisa. Na hivyo mbele ya ndugu zangu walioko hapa na mbele ya Padre Emilius Alois Salema anayechukua nafasi ya gombera mkuu wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, naweka nadhiri ya daima kuishi kwa utii, ufukara na usafi wa moyo kwa mujibu wa njia ya Injili iliyoainishwa katika katiba ya shirika la Kisalesiani. Baba, naomba neema yako, maombezi ya Maria msaada wa Kristo, ya Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Francisco wa Sale, Mtakatifu Yohane Bosco na ya Mtakatifu Artemide Zatti, pamoja na msaada wa ndugu zangu wa Salesiani, inidumishe katika uaminifu siku hadi siku.
Wanadhiri wetu sasa watapiga magoti hapo walipo.
Na mkuu wetu wa shirika atasema sala maalum ya kuweka wakfu vijana wetu hao watano.
Ee Mungu uliye chemchemi ya utakatifu wote, upendo wako kwa mwanadamu ulikuwa mkubwa hivi kwamba ulimshirikisha katika maisha yako ya kimungu, ukimuita awe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Kwako wewe iwe sifa toka kwa kila kiumbe kilicho hai. Katika maongozi yako kwa karne na karne, uliwainua miongoni mwa watu wako uliowachagua, wanaume na wanawake waliojaliwa neema ya kila fadhila. Wa kwanza wao akiwa Mama Bikira Maria, mama wa mwanao. Nyakati zilipotimia, ulimtuma Kristo kwa wokovu wa wanadamu. Alikuja kama kielelezo angavu cha utakatifu wako, akajifanya fukara ili sisi tuwe tajiri, mtumwa ili atuweke huru, na hivyo kutufungulia njia kuelekea uhuru wa kweli wa wana wa Mungu. Baba, katika wema wako usiopimika, sauti ya Roho Mtakatifu imewavutia idadi isiyohesabika ya watoto wako kufuasa nyayo za mwanao kwa majitoleo karimu ya utashi wao, mioyo yao na yote walionayo. Sasa uwatazame wanao hawa katika maongozi ya ajabu ya chaguo lako umewaita, na leo umewaweka wakfu kwa maisha mapya. Umtume kwao Roho wako Mtakatifu awasaidie kutimiza katika imani yale uliowawezesha na kuyaahidi katika furaha. Weka mbele ya macho yao upendo ule wa kichungaji wa Mtakatifu Yohane Bosco, baba na mwalimu wa vijana, ili kwamba katika kila jambo watafute kwa dhamira isiyochoka wokovu na huduma kwa watu. Wang'are katika utii mkarimu, ufukara usio na manunguniko na uangavu wa usafi wa moyo. Wakutumikie kwa moyo wazi na mkunjufu, ili wakupende katika binadamu wenzao kwa roho bunifu. Wawe wastahimilifu katika majaribu, thabiti katika imani, wenye furaha na bidii katika matumaini, wanyofu na wakarimu katika harakati za kitume. Waweze kuelimisha na kuinjilisha kwa njia ya pedagojia ya wema, wakizingatia mpango wa maendeleo toshelevu kwa mwanadamu yaliyoelekezwa kwa Kristo, mwanadamu mkamilifu. E Baba, wewe uongozo na mwongozo wa wanao hawa watakapokuwa wakiiacha dunia hii na kusimama kwa hukumu mbele ya mwanao, wapate furaha kuu ya kuwa wameishi kiaminifu wito wao. Na ujalie kwamba katika sifa zisizo na mwisho za utukufu wa watakatifu waufurahie ushirika kamili nawe kama utimilifu wa lile agano la pekee ambalo umelifunga pamoja nao siku hii ya leo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Wote itikia amina. Na sasa watasimama, watabaki hapa hapo. Mkuu wa shirika atawakaribisha kwenye shirika rasmi, na wakati watataja majina yao moja moja, na ataendelea, na kisha ataenda kuwakumbatia na mengine atafuata.
Wana wapendwa, Kastori Mwinuka, Humphrey Chalamila, Cleophas Katula, Eric Tibaijuka, Michael Tashome, kwa jina la kanisa na la shirika la Wasalesiani, nawakaribisha miongoni mwa Wasalesiani wa Don Bosco kama wanashirika wa nadhiri za maisha. Kumbatio hili la kindugu tulifanyalo sasa liwe ushirika na ishara ya ushirika wetu katika maisha.
Tushangilie sasa, ni wakati ambao vijana hao Wamefika. Kwa hiyo Baba Provincial atakumbatia moja moja kama ishara ya kuwakaribisha na kuwapongeza, kisha wataenda kuweka sahihi kwenye hati maalum hapo altareni, na baada ya hapo kutaendelea tena madhehebu mengine. Naomba kalamu itayarishwe hapo altareni na zile hati ziwe tayari. Sasa Baba Provincial pamoja na vijana hawa wataenda altareni kila mmoja kusain. Mtapita upande kule, mfuateni, afu mtapitia hapa kwangu, mnarudi tena kusimama. Wakati huo wimbo unaweza ukaimbwa Roho Mtakatifu ama unaofaa.
Sasa ni wakati ambapo utiaji wa sahihi hati maalumu hii unakamilika. Baada ya hilo linalofanyika, Baba Provincial atajiongea tena mbele na vijana wetu hao watano. Kwanza Baba Mkuu wa shirika ataombea, atabariki misalaba maalum ya shirika yenye alama ya Yesu aliyebeba mwana kondoo mabegani, ikiwa ishara wawe wachungaji walio wema. Baada ya hapo atasema maneno maalumu kwa kila mmoja wao wakati anamkabidhi msalaba huo, na kila atakayepokea atakuwa akiitikia amina. Misalaba hii itabarikiwa na mkuu wetu wa shirika kwa sala kwa sauti ndogo, na akishaibariki basi maneno yale ambayo atayasema atasema kwa sauti ile kila mmoja asikie, ambayo atakuwa akiwapa vijana hawa msalaba. Sasa mkuu wetu wa shirika atasema sala maalum ya kumkabidhi kila mmoja. Atasema hii sala kwa mara moja, alafu kila mmoja atakuwa akijiongea na kupokea.
Pokea msalaba wa Kristo, ishara ya ufufuko na uzima, ukukumbushe kila wakati majitoleo yako ya kichungaji, kushiriki katika fumbo la Pasaka kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzako.
Amina. Kila mmoja atakuja anapokea sasa. Baada ya sala hii anavishwa msalaba huo. Unatega shingo vizuri kabisa baada ya kuubusu. Makofi kwa ajili yao. Salamia. Msalaba huu inabidi auvae hata kama amevaa suti nzuri na tai, unakuwa juu ya tai. Hutaki kufichwa, ni mchungaji mwema huyu. Asante. Kwa nini wanabusu? Ni alama ya kuheshimu na kwamba hatutamsaliti Yesu kama Yuda Iskarioti. Tupige makofi kwa ajili ya kuvishwa msalaba huo. Na sasa nitawakaribisha Wasalesiani na mapadi wote tulioko hapa tuweze kuwapongeza wale wenye msalaba. Sasa tunawapongeza kwa sababu na msalaba mikubwa kama ya kwetu. Karibuni sana Wasalesiani, mapadi wote wenye nadhiri za daima na misalaba kama hawa vijana wetu.
Na sasa vijana wetu hao wote watano wanawageukia ninyi na kuwapungia mkono kama ishara ya kuwashukuru na kuonyesha kwamba sasa tayari tumevaa misalaba, ni wachungaji wema na kila kitu kimekaa katika mpangilio. Haya, sasa wanyosheni mkono waumini. Asante sana, Mungu awabariki sana, aendelee kuwapeleka katika viwango vya juu kabisa. Baada ya zoezi hilo, nitaomba mafrateli mrudi kwenye viti vyenu. Alafu tuendelee na sehemu ya matoleo. Sasa ni sehemu ya matoleo.